Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Hawezi kujiheshimu mwenyewe, atalazimishwa. Nadhani hata tungemuuliza Mtume Muhammad angetamani sana watu waliheshimu neno lake bila shuruti lolote lile. Lakini leo ninyi nyote mmekuja hapa bila shuruti yoyote. Wangekuwa wameandaa wali hapa ningesema mmefuata wali. Wangekuwa wameandaa supu ningesema tumefuata supu. Lakini wala hamjafuata hayo. Na askofu amesema yapo mambo Waislamu na yaiga kwetu na kwetu naiga kwenu. Mimi jambo kubwa ambalo huwa naliiga kutoka kwenu, na nimeandika kabisa hata usia, nimesema kabisa kwamba nikifa nizikwe kama Waislamu. Hili nilisema wazi na nishawahi kulisema mahali. Maaskofu watanijibu swali hawa. Yesu Kristo alipokufa alizikwa, sikuona sanduku. Sasa hivi askofu aliyeokoka au mchungaji aliyeokoka anazikwa kwa sanduku. Kwa baba askofu, nitaomba hayo maandiko. Na kama ni imani ya kipagani, basi tuige hii imani ya Kiislamu ambayo Mtume Muhammad alituachia. Na jambo lingine ambalo huwa nawaambia wa maaskofu hawa, huwa wanasema kabisa kifo ni mshahara wa dhambi. Lakini hapo napo huwa tunakuja kufanya debate tena baadaye. Wanafanya debate baadaye kwamba sasa wewe mchungaji, baba askofu uliyeokoka, uliyempenda Mungu, kwa nini ukifa tunasema tena bado ni mshahara wa dhambi? Wanasema tunarejea kule kwa Adam na Hawa baada ya kumwasi Mungu. Sasa haya katika imani, hata ukishika kile kitabu, ukishika ile Qur'an tukufu yenye juzuu 30, yenye sura 114, yenye aya 6666, kutoka kwenye kisa cha kwanza cha ng'ombe mpaka kwenye kisa cha mwisho cha mtu, Qur'an tukufu inaeleza mambo mazuri sana. Takbir! Na mwisho niseme tu, niishie kwa mneno huu na maneno haya anayosema, so remember me, I will remember you. Nikumbukeni mimi nami nitawakumbukeni ninyi. Haya ni maneno yaliyopo katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Na mnachokifanya hapa, mnamkumbuka yeye na yeye atayabeba yenu na kuweza kuwabariki ili muendelee kuwa na afya njema na muweze kuyafikia yale mnayoyakusudia kwamba yanastahili na kufaa katika maisha yenu. Asalamu alaykum.
tuache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.